Kwa hiyo kwenye harakati hizi hakuna kuaminiana. Tutaweza kumkabidhi tathmini mwenyewe Mheshimiwa Rais wa nchi, na huo tutamtika mzigo. Kachukua hatua sawa, hakuchukua hatua, huu mzigo atakwenda kuubeba yeye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kutoajiri serikalini au kuwafukuza kazi watu walioachana na kufanya mapenzi ya jinsia moja imeelezwa kuwa sio nzuri, kwani huko ni sawa na kuwavunja moyo au kuwatenga katika jamii. Wanaharakati wanaopambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia Zanzibar wamesikitishwa na kauli za baadhi ya viongozi wanaotumia nafasi zao kurudisha nyuma harakati zinazofanywa za kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia hapa nchini. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, mwenyekiti wa kamati ya kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia Nasor Hamad Omar amesema kauli iliyotolewa na baadhi ya watu ni ya kibaguzi, ikiwa na lengo la kuwavunja moyo vijana wa aina hiyo ambao wengine tayari wamefanikiwa kurekebisha tabia zao. Amesema vijana wanaofanya vitendo vya mapenzi ya jinsia moja hawakupenda kuwa hivyo, lakini hayo ni matokeo ya ushawishi kutoka kwa jamii ambayo ni sehemu ya ukatili wa kijinsia.
Tumekosa tafsiri ya kitu. Tukijua hii tafsiri, basi angalau tungeweza kuzipoza hizi kauli zao. Sisi katika jitihada zetu tumeona labda miaka miwili hii iliyopita kuna mtu mmoja au wawili, lakini nao pia ni athari, ambao wameingizwa katika mambo haya wakiwa wakubwa. Nilipofanya au tulipofanya mahojiano na mabaradhuli, walioingizwa wote ni chini ya miaka 7. Kundi dogo sana ni chini ya miaka 13. Still hawajajielewa. Sasa kwa wenzetu, nchi za wenzetu, kumfanyia tendo la udhalilishaji mtoto mdogo hutoki sama hutoki. Inapozungumzwa ubaradhuli kwa hao wenzetu, wanalizungumzia mijitu kuanzia miaka 18. Lakini tutakapo utafsiri vyema kwetu sisi kwamba hata hawa walioko umri wa miaka 18 hawakuanzia umri huo, wamedhalilishwa wakiwa watoto. Kwa hivyo katika jamii yetu bado tunayo haki ya kupigana nao.
Nasor amesema kuwa wameanza harakati za kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia tangu mwaka 2013 kupitia jumuiya ya maimamu na kuyakabili makundi hayo, ambapo mafanikio makubwa yamepatikana, ikiwemo baadhi ya vijana waliokuwa wakijihusisha na vitendo hivyo kuacha na kurudi katika jamii na familia zao kama zamani.
Rasulullah. Tunafanya kazi kwa ajili ya kuitetea kalima la ilaha illallah. I don't care personal, nipangie unalolitaka, lakini nasema kwamba mapapa na manyangumi hayaguswi, na ndio mabasha wameshapata hela. Watu wana mahela walioyaiba, waliopata kwa njia za haramu ama magendo au wizi katika taasisi, mipesa imewazidi, hawajui wafanye nini, wanafanya kuwadhalilisha watoto wetu. Watoto washadhalilishwa, wameshakuwa katika hali nyingine, mnasema mwafukuze wasijisaidie. What do you mean?
Na mmoja ambaye alikuwa akifanya matendo ya ushoga na sasa kuachana nayo na kurudi katika jamii, ambaye hakupenda kutajwa jina lake, ameipongeza serikali ya mkoa wa Mjini Magharibi kwa juhudi zake za makusudi za kuyashawishi makundi hayo kuachana na vitendo hivyo.
Kwa upande wangu mimi, hii jamii ambayo tuliokuwa nayo siiungi mkono kabisa. Kwa upande wangu mimi, sijui kwa wengine, siungi mkono. Na mimi najutia muda wangu wote ambao niliotoka nao, kwa sababu sasa hivi nina miaka 26. Nimeharibiwa nikiwa nina miaka 6. Kwa hiyo miaka 20 yote nilikuwa katika maharibiko. Tumefahamiana? Sasa vile vile, labda la kumalizia, nimwambie mheshimiwa ambaye kaitoa ile kauli katika baraza la wawakilishi, nimwambie tu na huu ujumbe nataka umfike atakapokuwa anazungumza kuwa labda hawa jamii fulani Isiajiriwe, isipewe kazi, ifukuzwe yani katika madaraka au katika sekta mbalimbali ambazo wamewekwa hawa watu, basi ajue kashavunja nguvu kazi ambayo ya wanaharakati ambao walikuwa wakifanya kwa muda mwingi, na pamoja na kuungana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu wamefanya harakati kubwa ya kuwalingania watu na watu ambao tuko ambao tumejitokeza ili kutoka kule tulipotoka tukaingia kwingine. Kwa hiyo nimwambie tu mheshimiwa ambaye kaitoa ile kauli ajue tu kashavunja nguvu kazi, na hawa ambao wanaharakati ambao wanalingania haya masuala yaondoke, yatakuwa hayaondoki, yatazidi. Kwa sababu kama yeye kama anashajihisha haya masuala ya kuwepo, kashamfukuza mtu kazi pale, kusudio lake kafanya kazi gani? Aendelee kule kule, katokezea basha mchongo peke kiasi fulani, sina kazi nitakwenda. Tumefahamiana sijui eh? Lakini nikiwa na kazi yangu siwezi kwenda. Kwanza muda mwingi nitautumia katika sehemu ya kazi, na nitakuwa sina future ambayo itakayonifanya mimi nishughulike na basha wakati huku nafanya kazi na mwisho wa mwezi napata angalau chochote.
Amesema nasaha pamoja na ushawishi huo kwa kiasi kikubwa umesaidia kujenga imani na kuweza kuacha kufanya vitendo hivyo na sasa kukubalika katika jamii, huku wengine wakiajiriwa katika sekta mbalimbali.
Kwa hiyo kama utakuwa unasema fulani yule nimekwenda hospitali labda akamkuta mtu fulani kaajiriwa, wewe umejua hii imepita jitihada gani mpaka akafika pale? Zimepita jitihada nyingi za wanaharakati mpaka yule mtu akafika pale, na pale kawekwa pengine kwa yeye mwenyewe kujirekebisha ile tabia yake.
Akizungumza kwa machungu, mratibu wa kupinga vitendo vya udhalilishaji Zanzibar amesema kinachoharibika hakitupwi, hutengenezwa, hivyo kuiomba jamii kuwakubali na kuwapokea ili waondokane na vitendo ambavyo havikubaliki katika jamii, kwani walifanya si kwa hiari yao na sasa wamerudi katika jamii iliyo bora zaidi.
Hasa tunamnyima haki yake ya msingi mtoto huyu. Udogoni kanyimwa, akadhalilishwa, yuko ukubwani kaamua kujirekebisha, alhamdulillah. Bado tunamnyima haki zake za msingi. Kama nani wewe? Kwa tunatoa taarifa hii, bado tunaungana na watoto wetu hawa ambao wameamua kujirekebisha, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata wale ambao hawajajirekebisha tunasema ni watoto wetu, na tutakwenda nao chini kwa chini, tutawaita, tuzungumze nao, tuwalinganie na wao watoke warudi kwenye jamii. Kwa nini wanafanya? Wanasema tunafanya kwa sababu tunajielewa tunachokifanya sicho sasa hivi, lakini hawafanyi, wanafanywa. Tunaelewa tunachofanywa sicho, lakini jamii haitutaki, familia haitutaki, serikali haitutaki. Sisi wageni wa nani kwenye dunia? Ningeiomba jamii tuwakubali, tuwachukue, tuwazungumze na tuwakanye matendo yao maovu wanayoyafanya ama wanayofanywa, warudi kwenye jamii ili tuwapokee inshallah.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.